Mondi nani bwana? Mondi nani bwana? Ana lolote, ana lolote. Mziki ana.
Zero kabisa.
Zero kabisa, hamna mziki pale.
Nyange hamna kitu.
Hamna kitu. Nyange libaki jina bwana.
Kabaki na pua lake na chuma.
Na pua lake tu la chuma na domo lile basi.
Na hii ni PTV Tanzania.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa. Lengo kubwa la kumtafuta mshikaji hapa tuzungumze naye kuhusu Diamond Platnumz kutoboa pua.
Yaani tunamkemea kemea, tunalopoka lopoka kwa nini? Dogo alipofikia kafikia pazuri. Kutoboa pua, wasanii kibao wanatoboa pua duniani na Tanzania. Na kutoboa sio dhambi, na kutoboa sio dhambi. Nipe haya nasema kutoboa pua dhambi. Nipe haya nasema kutoboa pua ni Uislamu au Kristo au atoboe mwanamke wapi? Alafu ile ni kacha kwa Afrika. Makabila mengi mpaka Wamasai wanatoboa, mbona hatuwasemi? Wamasai wa kiume wanatoboa, mbona hatuwasemi? Wamakonde wanatoboa, mbona hatuwasemi? Konde Boy miezi minne iliyopita alitoboa akatoa sababu kwamba ni kabila. Mbona hatujaongea? Mbona kila mtu kakaa kimya?
Makampuni yanamwacha Mondi baada ya kufanya tukio hili.
Ah, hawezi kumwacha. Kampuni gani? Niambie kampuni gani? Kwanza kajitengenezea viewers.
Makampuni yanajiondoa.
Kile kitendo cha kutobolewa tu pale pa. Yaani ile video yake imetrend sana. Ile video imetrend sana, imepata viewers wengi sana. Kwa kile kitendo kile cha kila mtu anaangalia Mondi katoboa pua, Mondi katoboa pua, anapata viewers wengi na yeye jina lake linazidi kukua.
Umeona Mr. Pimbi amemchana Mondi baada ya tukio hili.
Ah, Mr. Pimbi, mimi namshangaa Mr. Pimbi kwanza. Ana lolote atakiwa kwanza amombe kazi Diamond. Ampe hata Wasafi pale afage fagie Wasafi. Anavomchana chana nakosea. Mbona hajaachana wasanii wengine wapo? Ah, kwa sababu anamuona dogo aongee chochote ndio maana anamchana. Mr. Pimbi namshangaa sana, ana mbele wala nyuma.
Mr. Pimbi.
Anakaa nyumba ulisi afu anaongea vitu vya ajabu ajabu.
Mr. Pimbi anakaa?
Anakaa nyumba ulisi afu anaongea vitu vya ajabu. Namshangaa Mr. Pimbi. Ana shughuli gani? Msanii, mchekeshaji au mwigizaji aeleweki, afa kazi shughuli gani mjini? Kutwa kwenye mtandao aeleweki. Ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, akaunti yake hata milioni 2 hana. Ah, mimi namshangaa tu anazingua.
Kuna wengine wanasema kwamba sasa hivi mashabiki wamejiondoa kwa Diamond Platnumz, mashabiki wanaenda kwa Alikiba na Harmonize. Wewe unaizungumziaje hii?
Ah, hamna mshabiki. Nionyeshe mshabiki gani? Huyo sio mshabiki. Ni sasa sana kwa Simba na Yanga. Ukiona mtu atoka Yanga aenda Simba kwa maslahi yake binafsi. Mtu alikuwa moyoni huwezi kuhama. Hakuna shabiki aliohama, hakuna.
Sasa wewe utamshabikiaje msanii wako ametoboa pua, ameweka chuma kabisa?
Ah, nakwambiaje? Yeye katoboa yeye katika mwili wake. Sisi tunaangalia mziki na masuala mengine ya kusaidia jamii. Masuala ya kutoboa pua sio mimi naangalia nani yupo kwenye top, katoa nyimbo gani. Kwa kifaa jambo lile jambo la kawaida.
Msanii akifanya matukio ya ajabu ajabu lazima kwenye muziki adrop.
Ah, huwezi kudrop kwa sababu gani? Unatoa hit song. Kwa mfano Zuchu juzi katoa KWIKWI.
Achana na Zuchu, tuzungumzie aliyetoboa pua hapa.
Ah, kutoboa ndio nakwambia ukitoa hit song. Hit song hata ufanye tukio gani? Kama sio masuala ya ujambazi ya wizi, ukitoa hit song, ukifanya matukio labda wanawake kuweka urembo, kujichora, unakuwa juu tu.
Ameona amedrop kwenye muziki, akaona aje na tukio la kutoboa pua, kuweka chuma.
Kwenye muziki haja drop kwa sababu mpaka leo ndio yupo top.
Kwenye muziki ameyumba, amekimbilia kutoboa pua sasa hivi.
Ah, kutoboa mbona na matatu usome? Ana matatu mwilini mbona useme?
Ameenda kutoboa pua, ameenda kutoboa pua Malawi.
Ah, katoboa pua sababu wasanii wengi kawatoa wametoboa pua, kina Harmonize kina nani wametoa pua. Alikuwa bado yeye tu. Naye kaona bora atoboe pua.
Ngoma ipi ya Mondi ambayo inafanya vizuri kwa sasa, kwa sababu ngoma hazionekani?
Ah, zipo nyingi. Hata ile 4 alotoa ina trend tu.
Achana poa. Ile 4 ya mwaka jana ile.
Ah, nyimbo nyingi katoa ile la Mwindi. Ina viewers milioni 5 ndani ya wiki siku mbili tu.
Ile ya Muhindi. Alienda kuimba na mzee.
Ah, Mwindi maarufu yule. Kwa Mwindi kule ndo anaongoza. Kwa Wahindi wa nchini mwao, yule Mwindi anaongoza, anaitwa Judy Sanchi yule.
Anajiita msanii namba moja, anafanya mambo ya kitoto.
Ah, hayo nimekuambia kujitoboa, kutoboa pua sio yeye wa kwanza. Wasanii wengi wametoboa pua. Ni jambo la kawaida. Ah, sio mambo ya kitoto. Ni jambo la kawaida. Ule ni usanii. Kwanza unajua maana usanii. Wazungu wa Kiingereza inaitwa art, ni usanii. Usanii unafanya jambo inawezekana ile sio kala lisola kweli au kala kweli. Kwa wao kutoboa pua ni usanii.
Kwa hiyo kutoboa pua ni usanii.
Ni usanii, ni usanii.
Kwani muziki anaofanya huko upande upi?
Ah, usanii sio kwamba mambo anayofanya ni uhalisia. Anafanya usanii, ndio maana unatakiwa kuiga. Kwa sababu yeye ni mwanamuziki, anafanya vile ili jamii muangalie muda wote. Ukiwa utoboi pua, ukiwa uchori matatu, ukiwa ufanyi matukio, watu hawakuangalii. Ndio maana hata leo Alikiba haonekani.
Wewe una watoto?
Na watoto wawili.
Wanajifunza nini kwa Mondi?
Bado mmoja wa miaka 7, mmoja wa miaka 11. Bado wadogo.
Utakuja kuwahadisia huko mbeleni tabia za Mondi,
Kwanza watoto zangu mimi wanawake. Kutoboa pua ni jambo la kawaida. Wanaweza katoboa pua mmoja, kwanza wote masikio nimewatoboa. Kasoro pua. Mama zao bado atatoboa pua. Kwa ni jambo la kawaida, angekuwa kiume kweli. Watoto zangu mimi wote wa kike. Na.
au sio? Mondi ana ukubwa gani?
Mondi ni mtu mkubwa. Akifanya jambo dogo tu.
Ana ukubwa gani Mondi?
Akifanya jambo dogo linakuwa kubwa.
Kwa hiyo Mondi ni mkubwa.
Alitoboa pua Harmonize, mbona watu wakuongea? Wasanii kibao wametoboa pua. Kutoboa pua tu. Ile video kakipande kadogo tu kimekuwa viral kile kipande. Kwa yule mtu, yani yule mtu inaonesha jinsi Mwenyezi Mungu avumpa baraka. Kila jambo alofanya dogo linakuwa kubwa. Kwa yule mtu bwana, yani hawezi kushuka leo wala kesho. Kwa sababu anaweza mwaka mzima asitoe nyimbo.
Kwa hiyo hawezi kushuka.
Mwaka mzima anaweza asitoe nyimbo. Akafanya tukio madogo tu akawa maarufu. Ndio unaona anapewa ubalozi makampuni makubwa. Ana nyimbo nyingi tofauti na wasanii wengine wa kila siku nyimbo, kila siku nyimbo. Yule bwana akafanya tukio dogo tu, lakini kile ile video imeenda viral, yani kila mtu anaiangalia.
Anapotezea kwa sababu jamaa alisema ananunua helikopta, helikopta haijaja, ameona ahamie kwenye kutoboa pua sasa.
Helikopta ipo kwenye mwisho mwisho.
Anapotezea.
Risiti zipo. Helikopta risiti zipo, amenunua bilioni 5. Ipo mwishoni mwishoni. Kwa ile sio kupotezea, ile ni usanii anafanya katika mwili wake. Imradi tu amsumbui mtu. Ile ni usanii anafanya katika helikopta inakuja ipo milioni.
Wazazi wa Diamond wanamwangalia tu kijana anapoharibika.
Baba yake ashakufa, kabaki mama yake. Mama kutoboa pua ni jambo la kawaida. Unataka nani amseme? Baba ashakufa mzee Nyange. Nini sasa? Kabaki na baba, kabaki na mama, labda na wajomba wajomba, baba mdogo. Sasa mzee Nyange ashatangulia kaburini miaka hiyo.
Kwa hiyo Mama Dangote anafurahia tu tukio hili.
Ni jambo la kawaida, ni usanii afanyaje? Ili mradi mwanae anaingiza pesa. Ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Mama angekuwa anafanya mambo labda yani vitu kuvaa masketi hivi lingekuwa jambo la ajabu.
Wanasema bado kutoboa ulimi tu pale sasa hivi. Bado jamaa atoboe ulimi sasa hivi.
Na ulimi, hata ulimi na ni sanaa.
Bado kutoboa kidevu.
Kuna jamaa Brazil katoboa mpaka ulimi. Mbona watu wamwambia na mimi alama kibao mpaka ulimi kacho. Mwili mwake wote na mitatu mpaka ulimi. Mbona watu wamwambia? Kwa Diamond akataka kutoboa ulimi jambo la kawaida, ili mradi hivi mzuru. Ni jambo la kawaida. Na anatakiwa tumsupport aendelee kuwa juu, ni msanii wetu namba 1. Wewe hatuwezi kumwacha, jambo lolote atakalofanya ili mradi isiwe baya, tumsupport.
Kwa hiyo jambo lolote analofanya nyinyi mnamsupport.
Ili mradi isiwe baya, alimzuru yeye wala jamii ya Kitanzania na nchi yetu. Tunatakiwa tumsupport. Lakini tukimshusha chini naye anaweza akakata tamaa akashuka.
Kwani kati ya mashabiki na Diamond Platnumz yeye mwenyewe ni nani ambaye anajishusha ama anamshusha mwenzake?
Mashabiki ndo tunajaribu kumshusha. Kwa sababu ile level alofikia, Mungu kampaisha. Tunatakiwa tumshukuru Mungu, hakuna msanii alofikia kama vile. Kuna wasanii wengi wanaimba. Na wanaimba kweli kweli, ukiangalia sauti zao mpaka mipangilio yao. Lakini yule bwana Mungu kambariki peke yake, kawa juu. Hatua alizofikia, makampuni aliyofikia, fedha alizokuwa nazo, maarufu alikuwa nayo, hatuwezi kumpata kama yule. Tunatakiwa sisi tumsupport kila jambo analofanya. Kama anafanya jambo kidogo anataka kuteleza, tumkemee. Si kwa mabaya, si kwa mpaka kwenye mitandao. Unatakiwa tunamfuata, tunamshauri. Lakini unapomshambulia unamshusha. Yeye anakata tamaa kwa sababu umri wake bado mdogo yule. Ukiangalia miaka alizaliwa ndo kama miaka 30 hivi. Na bado mdogo, kuna watu wa miaka 50 kwenye muziki. Kwa anatakiwa tumshauri kwa mema na si kwenye mitandao. Tumfuate kishauri, bwana mdogo wetu hivi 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 hivi, basi mambo yaendelee. Lakini unapomshambulia wanapata nafasi wasanii wakubwa kina Burna Boy huko Nigeria. Wanapata nafasi, ndio kwanza kila siku wanachukua matuzo yao Grammy, BET huko wanachukua wao. Kwa sababu si msanii wetu tunamshusha, hatuwapigii kura, tunawashusha. Kwa Tanzania tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tumsupport. Katoboa pua sawa, unaangalia pua na mzuru. Je, wa Tanzania kuna wanaume hawatoboi pua? Unakuta kuna makabila kibao wanatoboa pua. Ni jambo la kawaida. Na pia yule ni msanii, angekuwa sio msanii tungemkemea. Yule ni msanii namba 1. Anafanya vile kwa sababu ni yule ni usanii hati, wazungu wanamzungumza.
Au sio? Bwana tumezungumza vitu vingi sana bwana Dalali Jambalaga, au sio? Jambalaga mwenyewe.
Dalali wa mtandao ni mtu maarufu sana.
Dalali wa mtandao.
Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, wapi?
Sawa sawa.
Ukitaka unanipata hapa.
Neno moja kwa wale watu ambao wanampinga Mondi kutoboa pua.
Kwanza mimi naambia wabadilike kwa sababu kutoboa pua hajaanza yeye. Wapo kibao wasanii, mbona tuongelei? Kwa hiyo kwa nini akifanya jambo kidogo watu tunamwataki, tunamfanyia, tunamkemea kemea, tunalopoka lopoka kwa nini? Dogo alipofikia kafikia pazuri. Kutoboa pua, wasanii kibao wanatoboa pua duniani na Tanzania. Ni jambo la kawaida. Tunatakiwa tumsupport. Akifanya jambo baya tunatakiwa tumkemee. Lakini sio kwenye mitandao. Unampigia simu, unamfuata pale Wasafi, unamsubiri, basi ndio hivyo.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja.
One love.
Alafu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni TV Tanzania.